To institutions of higher learning.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la elimu. Sintofahamu inazidi kutanda katika vyuo vikuu vya umma nchini vinapokaribia kufunguliwa chini ya wiki mbili. Badala ya matarajio ya kuanza mwaka mpya wa masomo, migogoro ya kifedha na walimu kugoma imesababisha msururu wa changamoto tele. Matokeo haya yamezuia pia usajili umekwama na wanafunzi hawana uhakika wa kupata mabweni, huku serikali ikisisitiza imetoa fedha za wanafunzi zaidi ya 500,000 wakingoja ada mpya.
Vyuo vikuu vya umma vinatarajiwa kufunguliwa katika muda wa chini ya wiki 2 kwa mwaka mpya wa masomo. Hata hivyo, migogoro ya kifedha na ya kiutawala inaendelea kuzorotesha hali. Mgogoro huu unaendelea kuwaumiza wanafunzi na wahadhiri, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu jinsi masomo yatakavyoendelea kwa utulivu katika muhula ujao. Imebainika kuwa wahadhiri katika taasisi kadhaa wameanza kuzua ghasia polepole, wakizuia matokeo ya mitihani ya muhula uliopita kufuatia kucheleweshwa kwa malipo ya mishahara.
The fourth years, the graduating class that's supposed to graduate in October, their results are yet to be out, especially the last unit, that is now the practical part of it. A lecturer is holding onto those results, who is yet to be paid for over 3 years.
Katika vyuo kama vile Chuo Kikuu cha Nairobi, hali hii imewaacha wanafunzi wakiwa hawana uwezo wa kukamilisha usajili kwa mwaka mpya wa masomo au hata kupata bweni.
With the delay of releasing results, it means that there will be no ample time for the students to prepare for their supplementaries and retake. Secondly, for you to apply for a room, rather that is the hostels within our institution, you need to have been promoted. And if the results are not yet out, that means you cannot apply for a room. So when these students come on that 1st September, where are they going to stay?
Mwenyekiti wa kamati ya naibu wakuu wa vyuo vikuu, Profesa Daniel Mugendi, anasisitiza kuwa serikali tayari imetoa fedha kwa taasisi, akibainisha kuwa mgogoro wa mishahara si wa kitaifa bali unajitokeza kwa taasisi moja moja.
If there are universities that have not been, lecturers are withholding marks, then they can be universities, student, particular universities where they are not paid, and that normally happens with the part-timers.
Katika waraka ulioandikwa Agosti 19, wizara ilithibitisha kuwa imetoa jumla ya shilingi bilioni 9.4 kwa vyuo vikuu, shilingi bilioni 5.7 zikiwa kwa ada ya masomo na bilioni 3.7 kwa matumizi ya wanafunzi. Wakati huo huo, sitofahamu inaendelea miongoni mwa maelfu ya wanafunzi wanaosubiri kujua ada zao mpya kufuatia tangazo la serikali la kupunguza ada kwa asilimia 15 hadi 40. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tuachane na masuala ya elimu sasa. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi